So mimi kuna jambo mtazungumza kuhusu leo kwamba si kanisa la Ng'ang'a tu ambalo linakuwa targeted, lakini kwamba kanisa la Mungu katika nchi ya...
Welcome to ISRAYOHANA TV, where knowledge is the key.
Hello guys, it's a girl hii na tuko ndani ya Penina Wasungu TV. So guys, tumeona kwamba kanisa ya Pastor Ng'ang'a inabomolewa na leo tumetafuta Bishop Israel Yohana azungumzie hii story kwa sababu watu wengi wamelalamika, na acha tualike Bishop atuambie maoni yake ni gani. Karibu sana Bishop.
Asante sana. Ya, kuna watu wengi sana nimesikia wakizungumzia habari ya kanisa la Apostle Ng'ang'a kubomolewa na wakauliza, je, hii ni halali, ni halali kanisa kubomolewa? So mimi kuna jambo mtazungumza kuhusu leo kwamba si kanisa la Ng'ang'a tu ambalo linakuwa targeted, lakini kwamba kanisa la Mungu katika nchi ya Kenya liko under attack. Na ni kwa nini nasema liko under attack? Nao roho ambaye inayetawala saa hizi katika nchi ya Kenya ni roho ya Antichrist. Haitaki kusikia kuna kanisa limesimama mahali, kwa sababu jambo la kwanza, kanisa linaposimama linafichua maovu yote, na watu sasa Kenya wanataka kufanya maovu yote pasipokuwa kuna mtu ambaye anazungumza kuhusu maovu yao. Watu kanisa la Kenya, watu wanataka kuingia kumwabudu shetani wazi wazi pasipokuwa kuna mtu yeyote ambaye anawazuia kuabudu shetani. Kuna madhabahu ambayo yanainuliwa sasa ya kishetani na yameinuliwa sehemu zote, yameinuliwa na wanasiasa, yameinuliwa hata na makanisa tofauti tofauti ambayo si ya kiungu, kwa sababu nataka niambie watu kwamba si makanisa yote saizi ni ya kiungu. Kuna makanisa about Kenya, about 60% ni makanisa ambayo si ya kiungu, ni makanisa ambayo yana support ni makanisa ambayo yana support maovu, na kanisa lote linapo support maovu ni kanisa la Antichrist, na Antichrist ameinuka katika nchi ya Kenya kwamba maovu yainuke katika nchi kubwa nini, katika njia kubwa, na nchi ya Kenya iwe chini ya utawala wa shetani. Tumeona kabisa hata uongozi ulioko sasa ulipoanza ulianza na wakamkaribisha shetani, na walipomkaribisha shetani unaona kwamba sasa Kenya imebadilika kabisa. Maovu yanayoendelea usiku na mchana ni maovu ambayo si ya kawaida. Unakuta sasa kuna vyama ambavyo vinatetea mashoga katika nchi ya Kenya, hayakuwepo nyuma. Tulikuwa na uongozi wa mtu anaitwa Rais Daniel Arap Moi. Sisemi kwamba alikuwa mzuri hivyo, lakini kama kuna mtu aliyeheshimu makanisa ni Daniel Toroitich arap Moi, na Mungu alimwezesha kusaidia yeye na pia akaishi miaka mingi. Daniel Toroitich arap Moi aliishi miaka mingi sana, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaheshimu makanisa sana. Kukatokea mtu ambaye alifuatia Daniel Toroitich arap Moi ambaye alikuwa anaitwa Kibaki. Kibaki yeye he was an unbeliever, hakuwa ni mtu wa kupenda kanisa, yeye alikuwa ni mtu mlevi wa kawaida, lakini economist. So na Kibaki akajaribu kupiga kanisa sana, alijaribu kumaliza kanisa kupitia kwa mtu anaitwa Michuki, na Michuki tuliona kwamba alijaribu kupiga kanisa na akasema kanisa linyamaze, hataki kelele ya kanisa, hata vyombo ambavyo vimenunuliwa kanisani watu wasitumie vyombo, waimbe na mikono peke yake bila vyombo. Na napoangalia katika Biblia tunakuta kwamba Biblia inasema kwamba mpigieni Bwana shangwe na kelele, mwimbieni Bwana vinumbi na vinanda. Na mtu kama Michuki alijaribu sana kuweza kupigana na kanisa, na watu labda wajuangi Michuki alikuwa nani. Michuki was a devil worshipper, na Michuki kwamba hakutaka kusikia kanisa limesimama kwa sababu he was a devil worshipper. Na aliposimama akajaribu sana kuinuka kupigana na kanisa, alijaribu sana venye atamaliza kanisa, na alipopigana na kanisa, badala ya kanisa kuisha, Michuki ndiye aliisha.
Kwa sababu alitaka kunyamazisha kanisa. Alipojaribu kunyamazisha kanisa, alipoanza vita na kanisa, mara moja Mungu alimuondoa na hata kifo cha Michuki hakikujulikana. So napozungumzia kuhusu rais wa aliyetoka mahali pale alipoingia anaitwa Uhuru. Uhuru ndio alikuwa hakuwa mtu wa kupenda kanisa hivyo, lakini Uhuru aliheshimu makanisa sana. Uhuru aliheshimu kanisa na hata aliheshimu watumishi wa Mungu, na unakuta ndio sababu Uhuru alipendwa. Wale viongozi wote ambao waliheshimu Mungu walipendwa na wananchi. So Uhuru aliheshimu kanisa sana na hakupigana na kanisa. So aliyeingia sasa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda kwenda kwa madhabahu pale na kulia, lakini alipoingia akafanya maovu zaidi ya wale ambao hawamjui Mungu. Yeye ndiye alikaribisha shetani kwa njia kubwa na akafanya maovu kwa njia kubwa, na hata sasa ni anasupport hata makanisa ya kiroho yaweze kufungwa, na unakuta kwamba kwa nyumba yake yenyewe ni kanisa, hata kwa kwake kwa nyumbani amejenga kanisa, lakini unakuta kwamba anasupport makanisa yaweze kumalizika. Na nitawaambia sasa, makanisa yanayopigwa vita saizi ni kanisa gani? Kanisa ambalo liko targeted sio Catholic. Nataka munielewe vizuri. Kanisa ambalo liko targeted sio PCEA. Kanisa ambalo liko targeted si Anglican Church. Kanisa ambalo liko targeted si SDA. But kanisa ambalo liko targeted saizi ni makanisa yanaitwa makanisa ya Pentecostal churches, makanisa ya kiroho ambayo watu wanaomba katika roho, kanisa ambalo Mungu ananena, kanisa ambalo wachungaji wana macho ya kiroho, ambao wamekataana na kuabudu miungu, ambao wamekataana na mswada huyu wa ushoga katika nchi ya Kenya. Na makanisa yote ambayo yanapinga ushoga katika nchi ya Kenya, makanisa yale yako under attack. So sio komanda peke yake yuko under attack, ni makanisa yote yanayopinga ushoga katika nchi ya Kenya yako under attack. Kwa sababu kama ni kiongozi, unapoanza kuongea kinyume na ushoga na usagaji, kanisa lako linakuwa under attack, kwa sababu spirit ambayo imeinuliwa saizi ni ya kufunga makanisa, na ndio umeona sasa hata makanisa mengine wachungaji wameanza kujiuzuru. Umeshaiona mtu amejiuzuru kuhusu nini kuhubiri kanisa? Ni kanisa la Mungu liko under attack, na wachungaji wengi ambao hawajasimama vizuri watakuwa under attack. So katika nchi ya Kenya, wacha tuombee makanisa, na nafikiri kwa leo nitafika hapo hivyo, na wacha kwamba ni kama ungependa labda kunifikia ama kuna jambo linakusumbua, ni vizuri namba yangu iko mahali pale, na nipigie simu tu kwa sababu ya mambo ya kiroho. Ukinipigia simu kwa sababu ya mambo ya siasa, mimi sizungumzangi siasa kwenye simu. Mimi naombea watu walio na shida na watu ambao maisha yao yamelemewa. Wengine wanapigana na mapepo usiku na mchana, wengine wanaota ndoto ambazo ni chafu chafu. Wengine maisha yao kabisa yamekuwa katika hatari ya kuvamiwa na mapepo na wachawi. So Yesu anaweza. Yesu aliyenitoa katika wheelchair anaweza. Na ndio sababu napozungumza nazungumza kile Mungu ameweka ndani yangu. Na kama uko mahali pale labda ungetaka kunifikia, nambari yangu ya simu iko hapo 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu abariki sana. Amina.